Ngarenaro na wawakilisha watu wote hapa, ni familia yangu, au sio bana? Kwa heshima kubwa sherehe yetu ndio inaanza hapa sasa hivi, au vipi bana? Sherehe kwanza nafungua kwanza kwa kuwakaribisha watu wote, machali zangu kwenye pikipiki huku kuna nafasi mnaweza mkakaa, wadogo zangu wamekaa pale, dada zangu huku, mama yangu, diwani wangu, marafiki ya Kodi hapa, umeshaona bana. Tuko na Magavii, huyu ndio Diamond wa Arusha kama mlivyomuona, kifua kikubwa ameandika chuga kama Paris, au sio bana? Kwa kikubwa nimeshawatambulisha watu wote, kwa naomba Lacha Boy, Lacha Boy kama Lacha aje atoe shukrani hapa kwa watu wote na atupe story fupi na atuambie kwa nini ametuita hapa, tumekusanyika watu wote. Lacha kama Lacha handsome boy, kijana fulani hivi handsome boy, pacha wangu kang'aa, yaani ni white boy alafu kapiga white white. Lacha, Lacha boy, tunakuomba hapa Lacha boy. Lacha boy. Hiyo tuko na washikaji tumekaa ndugu zetu kwa sababu. Jamani, huyu kijana kwanza, huyu kijana ni kijana mmoja ambaye anatupia swaga sana. Msafi, Diamond si msafi, sasa ndio msafi. Twende Lacha boy, toa shukrani, tupe story fupi na tuambie kwa nini tuko hapa.
Bana, kwanza mimi nashukuru watu wote ambao mmeungana na mimi leo hapa. It's a blessing, unajua. Sio kitu kidogo mpaka unamuona mheshimiwa diwani anatoka kwake anakuja hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Au sio bwana? Kwa hiyo lengo kubwa ni hii tafrija hapa, event hii ni support, au sio? Yaani hapa tuko kwa sababu ya kumsupport Lacha ambaye Lacha anashika mkono vijana kutoka mtaani na kufanya kitu fulani. Kwa hiyo the main point ni support, au sio bwana? Kwa hiyo ndio hivyo tu. Kikubwa sina mengi ya kusema sana, lakini unajua support ni kitu ambacho tufanye hapa. Lakini nikisema nielezee maisha yangu ni kwamba mimi I come from the street. Au vipi? Ndio maana nimeleta mtaani huku. Mimi natokea mtaani, kwa hiyo ndio maana nimeleta, hatujaenda kufanya kule shoppers wapi? No, tumefanyia kwetu kwa sababu sisi tunatokea maisha ya chini. Mamangu yule pale, mamangu mzazi, yule ndo mama alonizaa mimi. Kwa hiyo bwana mimi mkubwa ama no. Kwa hiyo nashukuru sana watu wote ambao wameungana na mimi leo. It's a blessing, nasema tu hivyo, lakini kubwa zaidi ni support. Tutahitaji support yenu ili tuendelee kuwepo na pia tufanye mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Wewe jamani, makofi kwa Lacha, DJ tuna makofi kwa Lacha. Na mwenyekiti wetu, DJ tulia. Mzee wetu, mzee shikamoo. Karibu sana mzee wangu. Kijana wako Lacha hapa leo tunazindua saluni yetu. Sisi hapa cha kwanza Mwenyezi Mungu mbele, alafu cha pili wazazi wetu na ndugu zetu. Kwa hiyo tuko na mama yetu mzazi, mama mzaa Chema, mama mzaa Chema yuko hapa. Tunaomba mama mzaa Chema aje kidogo atupe maneno fulani ya busara kama vijana, atuhusie na atuelekeze na atuambie kitu ambacho cha tofauti. Mama, karibu. Oya, mama, mama. Mama huyo. Mama Lacha, mama mzaa Chema ndio huyu. Mama alituletea handsome boy. Ai, mama, jamani mimi.
Awi vijana oye! Nafurahi sana kuwatambua uwepo wenu. Natambua uwepo wa mheshimiwa diwani yuko pale, na mimi ni mama niliyemzaa Lacha Boy, lakini ni katibu wa UWT, natokea Arusha DC. Nawapenda vijana. Awi vijana oye! Ehe, natamani sana vijana kukaa katika mwenendo unaotakiwa. Sasa hivi matukio mengi mabaya magumu yanawagusa vijana, lakini sio wote, wachache baadhi yao. Tukielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana oye! Vijana safi. Sasa mimi nimefika hapa kwa ajili ya kumsapoti mwanangu Lacha Boy. Ni mtoto wangu wa pili kwa kumzaa. Lacha Boy hoye! Basi aliniambia mama, nina tafrija fupi nataka kusapotiwa, lakini mimi kama mama nawaasa vijana. Vijana ni watu wazuri sana, tunawachukua tu kwa tafsiri nyingine, lakini vijana ni watu wazuri sana. Tanzania inajengwa na vijana. Vijana safi, vijana mpo? Awi? Basi kipekee nafurahi sana kuwaona vijana wakimsapoti mwanangu Lacha Boy. Ni mtoto wangu wa pili kwa kumzaa. Sijamuona, sijui kanitoroka.
Rasmi na itifaki imezingatiwa. Nampenda sana mwanangu, nampenda Lacha. Basi Lacha Boy nitamsapoti baadaye, ila nimemwahidi kwa sababu ameniambia anataka kufanya jambo lake, amefungua saluni yake, lakini nilimwahidi mimi nitamnunulia mashine mbili za kunyolea. Vijana safi. Basi pia kipekee tuzingatie itifaki. Naomba nimkaribishe diwani wa kata ya Unga Limited. Diwani.
Asante. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwenezi wa kata Unga Limited, kuna mwenezi wa Lorien na dada yangu katibu mwenyekiti wa UWT kule Arusha DC. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana jioni ya leo, na niseme tu nilipata ujumbe wa Lacha akaniambia anataka kufungua saluni. Kwa maana anataka kuzindua saluni. Nikasema ni hatua, kwa sababu ni biashara ambayo ni nzuri na ni biashara halali ambayo inapaswa kumuunga mkono kwa juhudi ambazo amezifanya. Hivyo nimpongeze sana Lacha kwa kuweza kuzindua au kufungua saluni hiyo leo, na nimwambie tu kwamba tuko pamoja na yeye siku zote, na kama kuna taratibu za kufanya leseni nini, atakuja ofisini, kwenye ofisi yetu ya mtendaji pale, basi tutamuelekeza, maana siku hizi ni mambo ya mifumo, ili aweze kufanya taratibu hiyo. Lakini pia niwapongeze vijana. Vijana zamani ilikuwa vijana ni taifa la kesho, lakini sasa wamekuwa vijana ni taifa la leo. Na zamani ilikuwa tukiona wazee tu ndio wanakuwa viongozi. Ngoja niwape story moja. Mara ya kwanza kabisa mimi nimeingia kwenye mwenyekiti wa mitaa miaka 11 iliyopita. Zamani ilikuwa ili uwe mwenyekiti wa mtaa lazima uwe mzee. Na ikitokea kijana umekuwa mwenyekiti, kwanza wanashare kuona viongozi wakiwa ni vijana. Wamezoea sana wakiona viongozi ni wazee. Kwa hiyo ile kauli mbiu ya kwamba vijana ni taifa la kesho imeanza kubadilika baada na sisi wengine kuanza kupata uongozi. Kwa maana hiyo vijana ni taifa la leo. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana, tuchape kazi. Tuchape kazi, na kesho kutwa nafikiri mmemwona Mheshimiwa DC amekuwa akitangaza, anasema iko baba. Vijana naomba mchukue hili neno na besi kwenye maswali magumu. Vijana we. Sasa basi Mheshimiwa DC ametangaza kuna mikopo ya bilioni 6 na milioni 400 kama sikosei, kwa vijana, wakina mama na walemavu. Na sasa hivi serikali imekwenda mbali zaidi. Sasa hivi anakopeshwa mpaka mtu mmoja mmoja mkopo wa 7%. Kwa hiyo niwaombe vijana, jitokezeni kwa wingi, niwaombe kina mama wajitokeze kwa wingi. Kikubwa tufate taratibu, maana watu wanatamani aende leo apewe leo leo. Nendeni katika ofisi ya mtendaji, anzeni kwa mwenyekiti wa mtaa, fateni utaratibu, muombe pesa. Mikopo ipo na pesa zipo, serikali haijawahi kudanganya. Na katika mwaka ambao pesa zitatoka nyingi katika jiji la Arusha ni mwaka huu. Kwa mara ya kwanza wanakwenda kutoa bilioni 6, haijawahi kutokea. Miaka mingi huwa wanatoa bilioni 1 au 2 kwa mwaka mzima, lakini mwaka huu kwa awamu moja itatoka bilioni 6. Kwa hiyo niwaombe vijana mjitokeze.
Kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amemaanisha kumkomboa kijana na kuwakomboa wakina mama. Vijana oye! Tulikuwa balozi oye! Zamani ilikuwa tunaonekana kama ni eneo korofi, ni eneo ambalo watu ili uishi huku lazima uwe mkorofi, ili uishi huku lazima una chembe chembe fulani za kihalifu. Lakini sasa Unga Limited ni sehemu salama, ni eneo zuri la kuishi, ni eneo zuri la kuwekeza, na ndio maana tunaona vijana wengine kama kina Lacha wanatamani kuja kuwekeza huku na naona wanafungua hata saluni. Kwa hiyo niwaombe, amani hii tulionayo, niwaombe vijana tuienzi. Haikupatikana kirahisi, ilipatikana kwa jasho na damu, na ndio maana leo amani ipo. Kufikia hapa niwashukuru sana, lakini nimpongeze sana sana Lacha kwa hatua hii, na nimwambie tu aendelee kufanya jambo jingine kubwa zaidi ya hili ili aweze kuwa mfano kwa vijana wengine. Kama kuna sehemu aliteleza huko nyuma, basi arekebishe na asonge mbele. Kufikia hapa niseme asanteni sana. Naam.
Vijana safi, vijana oye! Kwanza nishukuru kwa nafasi hii aliyonipa Mheshimiwa Diwani. Kwa majina naitwa Daktari Frank Wiranga Chacha, ni mwenezi wa kata ya Orore, Chama cha Mapinduzi kata, lakini pia ni mkurugenzi wa hospitali ya Furaha Care Dispensary mnayoiona pale Ngarenaro, ni hospitali yangu. Kwa hiyo napenda sana kupata fursa hii kuungana na Lacha Boy. Lacha amekuwa rafiki yangu sana sana. Hasa mimi nampendea jambo moja tu, yuko vizuri sana kwenye masuala ya vijana. Mimi nimeomba nafasi hii kuongea jambo moja kwenye masuala ya vijana. Jitahidi kijana uwe fursa ya kijana mwenzako. Yaani uwe na uwezo wa kutengeneza fursa ambayo inaweza ikawa sehemu ya maisha ya kijana mwenzako. Hii inatufanya tuwe na mafanikio na tuwe na network yenye uwezo wa kusaidiana. Neno langu ni hilo tu. Na mimi kwa shughuli hii pia kwa sehemu yangu tutaonana na Lacha, nitahakikisha na support. Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na ni mtu wangu ambaye toka moyoni tunapendana. Hapa sasa hivi ukienda nimefunga ofisi, huwezi amini hospitali kwa ajili ya Lacha. Namna ninavyomheshimu. Asanteni sana.